Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni katika kipindi chetu, kipindi mnachokipenda cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa. Na ikiwa leo ni tarehe 22 Februari 2025, katika somo letu la historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, leo tumeonelea kuwaletea makala maalum yaliyohusu migogoro iliyozuka kati ya timu ya Mombasa Wanderers na KFF Mombasa Sub Branch, kwa sababu kama mjuavyo wengi wenu kwamba timu ya Wanderers ilikuwa ikivuma sana katika miaka ya 80 na ghafla baada ya miaka kadhaa kukatokea mambo fulani ambayo ni historia sasa. Kwa hivyo hatuna budi ya kwamba historia hii iwekwe wazi, watu wajue kulipitika nini, kukawakawaje, kwa sababu kulikuwa na uongozi wa KFF ya Mombasa branch ikiongozwa yani na sana ikiongozwa na aliyekuwa katibu wa KFF tawi la Mombasa, ndugu yetu mkubwa wetu Ali Mbarak. Lengo haswa la kukusanya makala haya ni kutaka kujifunza kutokana na sehemu tulizojisababishia kuharibika maendeleo yetu na kuingia katika mfumo wa mgawanyiko na kupoteza mwelekeo mzuri tuliokuwa nao. Swali unaweza kujiuliza, basi kwa nini watuletea makala hayo ambayo yanaonyesha udhaifu wetu? Jawabu ni kwamba naam, huku ndiko kujifunza, kupata mafunzo kutokana na tulipokosea. Tukificha makosa yetu, basi tunakuwa tunajidanganya sisi. Tunaposikiza visa hivyo, tujue ya kwamba sisi hatuko hapa kuwahukumu wahusika, tuwatolee hukumu, tuwape majina, la silo lengo letu. Kuna walio hai, kuna waliokwenda mbele ya haki. Wote hawa ni lazima tuchunge heshima zao. Hawa ni binadamu, nao wamefanya jitihadi zao kuona ya kwamba hali ya mpira itaboreka. Kuna waliopatia katika masala hayo na kuna waliokosea. Kama narudia tena kusema kwamba hawa ni wanadamu. Ama waliopata, basi tunawaombea Mwenyezi Mungu awalipe wema kwa kusimama wima na kulinda usawa kwa ajili ya vizazi vyetu. Ama waliokosea, basi tunawaombea Mwenyezi Mungu awasamehe kwa kukosa kwao na awalipe wema kwa nia zao za kutaka kufanya waliodhania kuwa ni mambo ya sawa, hata kama wao walikosea. Ni mafunzo gani tumepata kwa jamii nzima sisi katika kisa kama hichi ambacho mtakachokisikia muda mchache tu baada ya mazungumzo yangu haya, ili niwape guidance, niwape muongozo wa jinsi ya kuyasikiza mazungumzo yenyewe. Ni mazungumzo ambayo mazuri yaliyoandaliwa na aliyekuwa katibu katika KFF Mombasa Branch Ali Mbarak. Lakini kwanza nataka tuwe na fikra moja katika kupata mwongozo ya kuyafahamu haya mambo. Sisi kuna vitu fulani ambavyo nimefaidika na mazungumzo haya, nayo ni kwamba ni lazima tuwe na kamati ya watu wajuzi wa mambo ya mpira ambayo pindi linapozuka suala lenye utata iwe ndio mahali pa kwanza pa kufanya marejeo sisi, ili tupate kusuluhisha migogoro yetu, kwa sababu walipokuwa wakizozana katika suala hili ambalo mtakalolisikia, walimalizikia kwenda makotini na kupoteza mapesa na muda wao mwingi. Lakini mmoja katika wale majaji aliipima kesi kama hii, akasema kwamba nyinyi nendeni mkayamalizeni wenyewe, kwa sababu nyinyi ndio mnaojua haswa suluhisho la matatizo yenu ni nini. Kwa hivyo sisi tupate funzo kwamba Tukiwa tunataka kwenda mbele kutoka hapa, basi sisi lazima tuwe na kamati ya wajuzi wa mpira, watu ambao wanaheshimika na wawe wana sifa fulani. Wajuzi hao ni lazima wawe na sifa, kama mfano natoa, wawe ni watu waadilifu, hawajulikani kwamba ni watu ambao ni mchaka mchaka, watu wa kuleta ufisadi, ukienda ukihonga utafanyiwa. Hawa hawafai. Tunataka watu waadilifu, watu wasiokuwa na mapendeleo ya upande wowote inapokuja haki kuizungumza, na pia vile vile ni watu wasiokuwa na uoga wa kujieleza hadharani kuhusu uamuzi wao. Maadamu mmetoa uamuzi, ukiambiwa bwana, hebu njoo ueleze, jopo la watu wote wako hapa, wataka kusikia wapi kulitokea makosa, wapi fulani amepata. Wawe ni watu ambao wakiitwa tu hana kujificha jificha, anakuja na anaeleza hali halisi. Jambo jingine ni lazima sisi tusimame na kukemea jambo lolote mfano ya makosa kama hayo. La kwanza ni kama inavyoonekana hali ilivyo sasa hivi, kutokeza migawanyiko baina yetu sisi, kisha sisi tukaunga mkono mrengo mmoja, aidha ukaunga mkono mrengo huu au maanake tunakuwa ni kama sasa chama cha siasa. Hilo ni lazima liepukwe wazi wazi bila ya uoga wa wahusika. Usione kwamba mimi nitasimama against huyu mtu, haina maana we ni adui yake. La, ni lile jambo ambalo muhimu zaidi, mnalipa lile jambo kipaumbele. Mimi kweli wewe ni rafiki yangu, lakini katika hili bwana, huu ndio msimamo mzuri kwa takana watu kama hivyo. Wala haina maana wewe ndio wateta na yule, na wewe mwenye ambaye watu wamekataa rai yako, usiwaone, usiwahukumu watu kwa kuwa watu ni maadui zako. Ukiwa wanakupinga, wana sababu zao za kukupinga, kwa sababu sote nia yetu iwe ni kuleta maendeleo. Kwa hivyo kamati ya kuleta islahi ni lazima iandae mikutano na vilabu ili kuwatahadharisha na migawanyiko kama hayo. Baada ya kuona kwamba hapa pana hatari yaja, basi muwe tayari nyinyi musimame kuita vilabu, muwaeleze wajiepushe na mambo ya migawanyiko. Vilabu kazi yao ni kuandaa timu waende wakacheze mechi, sio kukuwa ni vyama vya siasa. Sasa twampa huyu kura, twampinga huyu. Kwa hivyo hayo ni mambo lazima sisi tujitahidi kadiri ya uwezo wetu, na ndipo pale ambapo tutakuwa sasa tunaonekana ni watu tuko serious. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda wenu mwingi, isipokuwa nawakaribisha kusikiza makala haya ambayo Ali Mbarak anaelezea, na haelezi maneno matupu. Nimefuatilia mimi, ana vipande vya magazeti amekatakata, ana mabarua ambayo alikuwa wakitumiana, yote aliyokuwa akiyazungumza, kwa hakika ana ushahidi wa kujieleza. Kwa hivyo karibuni, nawatakia usikilivu ulio mzuri na wenye manufaa kwetu sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wengi wamenipigia simu na kuniomba kwamba nieleze vipi Wanderers au ugomvi ambao ulitokea kati ya KFF na Wanderers hata kufanya Wanderers kuwa imevunjika. Kwa kweli ugomvi wa Wanderers ulisababishwa na Wanderers wenyewe, kwa sababu Wanderers, kumbuka 1992 mwanzo mwanzo walipangwa kucheza na Faisal, na katika mechi hiyo, kwa mechi ya ligi, kuna mchezaji wao alipewa red. Alipopewa red card, wachezaji karibu watatu wanne wakamzingira ule referee kutaka kumpiga, na maofficials Wengine pia wakaingia uwanjani kuanza kufukuzana na refari. Hata picha ziko, maana siku ya pili magazeti yaliripoti mambo hayo na picha vile maofficial Wanderers wakimfukuza yule refari uwanjani. Kawa hakuna budi, refari akavunja game hiyo kwa ufupi na akaleta report kwa kamati ya KFF. Sisi kama kamati, watu wangu walijaribu kushawishiwa sana kwamba Wanderers wako tayari kulipa hata kama faini pesa ngapi, lakini hiyo mechi wao hawako tayari kuona kwamba Faisal wapewe pointi. Mimi nikamwambia wenzangu kwamba mimi nimeingia katika mpira kuondoa udhaifu ambao ulikuweko katika mpira, mambo kama hayo, kuja kushawishiwa kufanya jambo ambalo tunajua si sawa, kwa sababu sheria za mpira zilikuwa wazi kwamba timu yoyote itakaovunja mpira watapoteza pointi. Kwa hivyo kwa ufupi kwamba tulikaa na wenzangu wakakubaliana, wakaungana na mimi, tukamwandikia Wanderers, tukamwambia tumewafaini 15,000 na point tuliwapa Faisal, na wachezaji waliohusika kumtaka kumpiga referee tukawafungia nafikiri wachezaji watatu hivi. Kwa hivyo Wanderers baada ya kupata barua yetu wakakaidi na wakaanza kujigamba kwamba watatuonesha na watatuondoa kwenye madaraka na wao watacheza tukitaka tusitake, na hawatalipa hiyo faini. Tukawapa siku zetu karibu mwezi walipe, na kama hawatalipa tutawaondoa katika ligi yetu. Bahati mbaya walianza kuzidisha uhasama wakati walikwenda Nairobi, wakaleta barua kutoka kwa sekretari wa KFF Sam Obingo, na barua hiyo ilisema kwamba tuwarudishe Wanderers katika ligi hadi ya pili yao itakavyosikizwa huko Nairobi. Tulikaa kama kamiti tukasema kwamba huyo Obingo anajua sheria za mpira na ilikuwa wajibu wake arudishe hiyo barua kwetu na waambie kwamba kwanza wapitie kwetu kabla hiyo apili yao au barua yao kufika Nairobi, kwa sababu kanuni zinasema kwamba kutaka kuapili lazima upili through the branch, na branch itaandika barua kwa national office na itapeleka hiyo barua ya appeal huko na ita attach zile minutes za kamiti ambayo ilikata kwamba wapoteze point na wafainiwe na kufungiwa wale wachezaji. Kwa hivyo, kwa vile ambavyo Obingo ilionekana kwamba alionyesha upendeleo fulani, tukamwambia kwamba sisi hatuwezi kufuata matakwa yake, na ikiwezekana awaweke ndani ya ligi yake ya Nairobi, lakini hapa Pwani tumekataa kabisa kutumiwa kama tambara bovu. Kwa hivyo kuanzia hapo ukawa sasa uhasama mkubwa sana kati ya sisi na National Office. Obingo akaanza kwa kututishatisha kila njia mpaka akashindwa, Akajaribu ku National Sports Council kutuandikia barua akashindwa. Akajaribu za kuvuruga kwa Kafoka, akafika pia akaona kwamba pia mambo yamekuwa magumu. In fact mambo kila anapofanya sisi ndo kwa maendeleo yetu yamekuwa hata ni zaidi, kwa sababu alipoanza kuona, tulipoona anaanza kutu sabotage, hiyo Kafoka yenyewe tuliivunja, ikiwa sasa tuna referees committee na referee, tuka recruit mareferee zaidi ya 30 wapya na tukawafundisha sisi wenyewe, tukapeleka watu wa instructors kina Mionga na wengineo ambao walianza kuwafundisha marefari wapya ambao baadaye ndio mlikuwa marefari wa kutegemewa hapa Pwani. Tuliondoa habari ya kadi watu kwenda Nairobi, tukasema kadi zote sasa za mpira itakuwa zikisainiwa hapa hapa kwetu Pwani. Tuliondoa mambo ya transfer na kwa transfer sasa itakuwa hapa Pwani kabisa, hakuna pesa kwenda Nairobi huko. Na hata kuna mambo mengine ambayo baadaye tulilazimisha kwa nguvu, hata wakati ambapo pengine tulikuwa pamoja, kama mambo ya habari ya home team ina return pesa zake zote, tuliingiza kwa nguvu, sababu wakati wa 1999 baadaye, hii ni by the way tu, tulisukuma kwa nguvu, tukachukua pesa kwa nguvu kabisa, hakuna mambo ya kushare. Kila timu home yake ichukue pesa zake. Tulipata karibu 1.2 1.4, tukawapa municipal share yao na pesa nyingine zote tukawapa Coasters. Hata Bob Murua akatuletea barua kutoka kwa lawyer wake National Office kuandika barua kwamba taka hizo share zirudishwe huku, lazima igawanye, kwamba haiwezekani hiyo maneno. Na baadaye pia wakakunja mkia mpaka kesho hawakupata hizo pesa. Coasters ilipokwenda kucheza Nairobi huko ukapewa 8,000 ukazirudisha, kaambia Mathare mchukue pesa zote hizo zenu 16,000. Na barua zao zilikwenda mambo kotini na Mathare zote zilifika ukingoni mwisho, na mpaka mwisho pia National Office yenyewe ikakubaliana na sisi kusema sasa mechi zote kila timu ya home ndio itakuwa ikichukua pesa. Kwa hivyo mambo haya haikuletwa kirahisi, tuliyasukuma kwa nguvu. Kwa hivyo pamoja na kuonyesha ujeuri wa kila aina Obingo, tulipeleka timu zetu Zanzibar kwa ndege. Yeye alikuwa akipeleka Harambee Stars na Akamba basi, alijaribu kupeleka Nuruddin Taib treasurer wake na Zanzibar kuzungumza na serikali na ZF ili sisi tusicheze katika Mapinduzi Cup kule ambao tulipeleka timu yetu na ndege, lakini wakadunda, sababu serikali ya Zanzibar iliwaambia ZFA kule kwamba watu wanaotambuliwa na serikali ya Kenya na serikali ya Zanzibar kucheza katika sherehe hizo ni hii timu ambayo tulituma sisi, na tukawaonya kwamba na serikali pia iliwaonya wasijaribu kuharibu sherehe za mapinduzi ya nchi jirani. Kwa hivyo Obingo alijiona kwamba he is fighting a losing battle, na alitafuta njia kutoka katika shimo alilojitia mwenyewe. Baadaye tukapatanishwa na Shijenebi na National Sports Council baada ya miaka miwili unusu, na wakatuomba tuwarudishe Wanderers katika ligi. Kwa hivyo tukaja tukawaingiza tena Wanderers katika ligi ya 1994 wakati ambao tulipata sponsorship ilikuwa na ya Two Fishes. Bahati mbaya Wanderers walipangwa tena na Faisal, lakini wiki moja kabla Wanderers wakaanza kutuletea masharti yao kwamba wao watacheza na wale wachezaji wao wote ambao walikwenda wakacheza timu nyingine katika miaka ile mbili ambao wao walikuwa hawako, watawachezesha kwa nguvu. Kwani sisi tuliombea haiwezekani kuwachezesha kwa sababu sasa ni wachezaji wa timu nyingine, lazima walipie transfer fee ya 10,000 kila mmoja. Walikuwa ni wachezaji karibu 7-8 hivi. Kwa hivyo wao wakatuambia kwamba wao watawachezesha kwa nguvu, tukitaka tusitake. Sisi tukawaambia kama ni mambo tukitaka tusitake, basi itakuwa we are not worth our salt kwa viongozi, kuitwa viongozi wa mpira, ikiwa tutawacha timu idictate what we should do. Kwa hivyo tukawaambia please in advance, kama nyinyi mtawachezesha kwa nguvu, basi mjue kwamba tutawafukuza ndani ya ligi yetu. Na naam, walicheza game hiyo, hata referee wale wakacheza under protest. Tukamwambia referee aendelee kuchezesha kwa sababu watu washaingia uwanjani, hataki kudisappoint watu, kwanza wache mpira uchezwe. Lakini baada ya game hizo kadi za Wanderers zote ziletwe ofisini. Mechi hiyo Wanderers walishinda 4-1, lakini baada ya game kadi zote zikaletwa ofisini na tukazipiga zote cancel na red marker pen, na Wanderers wakajaribu kutafuta mbinu za kwenda kule huku na kule, lakini ubingwa alikuwa shashika adabu, sababu aliona kwamba atakwenda tiwa tena ndani ya shimo ambalo hatajua atatoka vipi. Kwa hivyo akamwambia maneno hangependa kuyasikia, watafute mbinu nyingine. Wakaona mbinu mbona za kutuonesha ni kwamba alienda kotini, wakamwona Chief Magistrate mmoja anaitwa Kanyi, amefariki sasa kitambo.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ungana nasi katika sehemu ya pili ya kanda hii.